Na ni miaka 6 baada ya bwawa la Solai kupasuka na kusababisha vifo vya watu 48, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imewasilisha ombi la kutaka kesi hiyo kuondolewa mahakamani. Na kulingana na mkurugenzi wa mashtaka ya umma, waathiriwa na wahusika walikubaliana kutatua kesi hiyo nje ya mahakama, huku familia iliyopoteza watu wazima ikilipwa fidia ya shilingi milioni 1.2 na iliyofiwa na mtoto ikilipwa shilingi 800,000 na mmiliki wa bwawa hilo. Perry Mansuk ambaye ndio mkurugenzi mkuu katika shamba la Solai na wengine wanane walishtakiwa kwa visa 48 vya mauaji bila kusudia mnamo tarehe 8 mwezi Mei mwaka 2018, hasa kwa kukosa kuandaa ripoti ya tathmini ya athari ya bwawa hilo kwa mazingira. Uamuzi wa ombi hilo utatolewa tarehe 23 Novemba na hakimu mkuu wa Naivasha Nathan Luta.